Taarifa kwamba mwili wa kijana wako umetelekezwa huko nchini Kongo.
Niliumia sana. Niliumia kwa kweli, kwa sababu mimi toka nikiwa na mwaka 0 mpaka sasa hivi na miaka 75 sijaugua chumvi, sukari wala presha. Lakini mjuzi kati hapa nilikuja nikapata kitu fulani kwa ajili ya, yani nilikuwa ninakaa kila saa nakaa, yani natizama kama namuona huyu hapa, kama namuona huyu hapa. Nikaja nikapata kitu kama stroke, kwenda kupimwa pressure ni 200 kwa 110.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Wa marehemu aweze kutuambia historia ya kijana, enzi ya uhai yake alikuwa ni kijana wa aina gani. Baba, shikamoo na pole sana kwa msiba ambao umekukuta.
Asante, poleni na nyie pia.
Nashukuru sana. Tunatamani kufahamu majina yako kamili, lakini pia mtazamaji anayetufuatia kupitia CHAWAMATA TV aweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Osman Suleiman Mtima.
Labda kijana alikuwa ni wangapi kwako kwa kumzaa?
Kwa watoto wangu alikuwa ni kijana watano. Wako waliotangulia, yeye ni watano kwa kuzaliwa.
Labda
Amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 7 79 ndio.
taarifa ya kupokea msiba wa kijana ilikuwa ulizipokea vipi na zilikuwa za aina gani?
Nilikuwa siku hiyo kama saa 8 hivi, msichana mmoja ambaye ni mdogo wake akanipigia, mtoto wangu mimi hakika, akanipigia simu, baba Omari amepata ajali mbaya huko Kongo. Na ndani ya muda mchache akanirushia picha zake wakiwa wanamtoa, wakimtoa yeye kwa kutumia grenda. Nikaona jinsi watu wanavyomtoa, wanamweka pale, wakambeba kumpeleka pembeni.
Unaweza ukakumbuka ilikuwa ni lini, tarehe
Kwa kuna tarehe 20 mwezi wa 6.
ya mwezi wa 6? Labda Omari alikuwa ni kijana wa aina gani kitabia?
Kitabia ni kijana wangu, yani ana tabia nzuri, mpole, na alikuwa vitu ambavyo hupendi mtu akimuonea au mtu akimdharau, na vile vile alikuwa hapendi kuona mtu ananyanyaswa. Alikuwa hapendi kabisa, na akikuta labda mtu ananyanyaswa yuko tayari kuchukua ule ugomvi uwe na yani yeye ndio akabiliane nao. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani mara kwa mara, na alikuwa ni mcheshi na wenzie. Hata kwa mfano nikikuitia vijana wawili watatu waulize tabia yake, watakueleza tu.
Kwa kumbukumbu zako, mara ya mwisho kuzungumza naye alikuwa anakuambia nini na mlizungumzia nini hasa na ilikuwa lini?
Siku sikumbuki, lakini nakumbuka alikuwa alinisimulia tu, alikuja akaniambia, baba, mimi nataka kusafiri. Nataka kusafiri. Lakini nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia mpaka nifike Tanga, kuna gari liko kule, nikilete wapi? Nililete Dar es Salaam, alafu ndio naweza nikakujulisha lini. Lakini alipofika Dar es Salaam, baada ndani ya siku kama 3 akanipigia simu, baba, mimi nakwenda zangu Kongo. Wakati akiwa Tunduma, anasema hapa niko Tunduma nafanya michakato sijui ya visa wale vitu kama hivyo. Toka siku hiyo sijaongea naye tena.
Ulijisikia vipi kupata taarifa kwamba mwili wa kijana wako umetelekezwa huko nchini Kongo?
Niliumia sana. Niliumia kwa kweli, kwa sababu mimi toka nikiwa na mwaka 0 mpaka sasa hivi na miaka 75 sijaugua chumvi, sukari wala presha. Lakini mjuzi kati hapa nilikuja nikapata kitu fulani kwa ajili ya, yani nilikuwa ninakaa kila saa nakaa, yani natizama kama namuona huyu hapa, kama namuona huyu hapa. Nikaja nikapata kitu kama stroke, kwenda kupimwa pressure ni 200 kwa 110.
Labda uliweza kufuatilia kujua kwamba ni sababu zipi ambazo zimepelekea kutelekezwa kwa mwili wa kijana wako huko Kongo?
Ninachosema tu kwamba matajiri wasio na moyo huo, kwa sababu hata kama ni mtu wa namna gani lazima atajua ni tajiri tu ndio amefanya ufedhuli ule, kwa sababu mtu anafanya kazi kwako ni mzuri wakati anakuletea hela, lakini akipata matatizo humthamini. Lakini nasema mimi hawa CHAWAMATA sina kitu cha kuwalipa. Mungu atawalipa, kwa sababu wamefanya juhudi ambayo kama ni wakwao yule mtu. Na kila nilipokuwa nikisononeka wanaambia, baba, Piga moyo konde, tutashughulika sisi mpaka tuhakikishe. Sasa kwa sababu vitu kama hivyo vilikuwa vinanijiajia, hasa kuna mfedhuli mmoja anaitwa John Siaba alinieleza maneno kweli, nikaona hivi huyu, akanambia bwana, sijui tu mimi niko kwenye kundi sijui la nimesahau kundi lake, tutakuletea mwili, lakini sio tutakuletea, tunaomba tu kwa sababu huyu mwenye gari ni mtu lofa.
Alikwambia kwa kupitia njia gani?
Alinipigia simu na nikamuuliza, wewe alikupa simu yangu nani?
Okay.
Haujaniambia. Akanambia bwana, inaonekana tunaona tukutumie hela ili tusi tu twende kule ile maiti tumzike kule kule.
Na alisema waliona kama walikuwa na nani?
Kwamba
Waliona wakiwa na nani kwamba wakutumie hela? Kuna mtu alikuwa amewasiliana naye wakashirikiana naye kule au ina
mimi naona hiyo ni kwamba alishirikiana na yule tajiri, kwa sababu aliniambia tajiri amesema hana uwezo wa kutumia hela ili
mwili uweze kuzikwa.
mwili uweze kuzikwa kule. Sasa nikaithamanisha ile 500,000, kweli inaweza ikavali nani mwili wa mwanangu. Basi alikuwa ananiumiza sana yule mpuzi, alikuwa ananiumiza sana. Lakini nawashukuru hawa CHAWAMATA. Kila nikiwaambia naambia mzee wetu tulia, tutapigana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakuletea mwili wa mtoto nyumbani.
Labda changamoto ambazo ulikuwa unakumbana nazo kuhakikisha kwamba unarejesha mwili Tanzania zilikuwa ni zipi?
Si ni hizo hizo tu kwamba anasema kwamba bwana haiwezekani, tajiri amesema ana hela, tajiri amesema ni maskini. Sasa hapo hapo tena unakuta kuna watu wanaambia bwana wala usio na wasiwasi. Sasa nikasema huyu ni nani na huyu ni nani, lakini baadaye nilipokuja kugundua nikaona kumbe huyu mmoja John ni mpotoshaji tu.
Kuna labda namna ambavyo serikali imefanya kuhakikisha kwamba inasaidia mwili kurejea Tanzania?
Kwa hilo silijui, lakini nadhani hilo silijui mimi, najua ni hao CHAWAMATA. Sijui kwa sababu ilifika mahali mpaka nikahojiwa tu, nikamwambia jamani, mimi naomba msaada kwa sababu hapa nilipo watu walikuwa wanajaa hapa, hakuna msaada kusema kwa huyo mfedhuli tajiri, kwa sababu hata kusema hebu yule dereva wangu amefiwa kule nyumbani kwao, labda kutoka na kitu fulani, wacha nipeleke hata kilo 20 ya unga, hakuna. Nimekaa na watu siku 33, I mean 32, wanakuja kama hivyo, utakuta lazima anywe chai ikifika saa 6. Kama sasa hivi naona hapo wamepitisha gunia la chakula mchele wale, kwa sababu si wanakuja kunipa pole, hawezi wakaenda hivi hivi. The way I get that nani chakula hajui. Sasa nilikuwa naumia kwa kweli, nilikuwa naumia.
Familia ilikuwa katika hali gani kwa kipindi chochote cha kusubiri mwili uweze kurejea Tanzania?
Walikuwa wanasononeka, na nafikiri na nyinyi wenyewe mmeona ushahidi leo. Walipofika watu wanalia kwamba kaka unaondoka, kaka unaondoka, tutabaki na nani kaka? Nikamwambia mkilia hivyo mnafanya vibaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechukua, mtafanya vibaya.
Kwa faida ya watazamaji pia wanaotufuatilia kupitia CHAWAMATA TV, natamani kufahamu utaratibu wa sasa wa kuweza kumpumzisha mwenda zake kijana Omari zikoje?
Kwa sasa hivi tumeona, kwa sababu amekaa muda mrefu, na mimi kama mzee walinijia kaka zake wakaniambia, sababu unasemaje? Nikasema kama pana uwezekano azikwe baada ya sala ya Ijumaa. Akasema hapana, amekaa muda mrefu, acha tukampumzishe, tutakuja baadaye kwenye shughuli. Kwa sababu nasikia nimepata tetesi kwamba kuna wageni watakuja kutoka Dar es Salaam, waje tuongee nao tusikie wanatuambia nini. Lakini yote kwa yote, shukrani zangu mimi zinaendea madereva. Mungu awaongezee, Mungu awape umri, Mungu awape afya, kwa sababu bila madereva kuchachamaa, mwanangu alikuwa anazikwa kama kuku tu Kongo.
Ujumbe wako sasa kwa madereva ambao wapo hai na wanaendelea kufanya kazi hii, unawaambia nini?
Kwa madereva mimi nadhani naomba tu wadumishe umoja. Unapokuwa dereva, ingia kwenye makundi ambayo yanafaa, ili kwa likija kutokea uweze kusaidiwa. Na wadumishe umoja kama walivyodumisha kwa mimi ambaye hawanijui. Lakini nashukuru leo nimeona mwili wa mwanangu. Yeah.
Neno lako sasa la mwisho kabisa la kuambia watu ambao wameweza kufika maeneo haya kuweza kushuhudia hizi sherehe za kumwaga kijana Omari ni upi?
Kwa mfano,
Ushauri wako, yani unawaambia nini watu waliofika maeneo haya?
ninachoambia ni kwamba tuwaombee Mungu tu hawa, hasa hawa sana sana, mimi sijui tuwaombee Mungu CHAWAMATA. Tuwaombee nani Mungu CHAWAMATA na madereva. Yani madereva kwa kweli sina la kuwalipa, lakini Mungu atazilipa kwa sababu Mungu ndo ananijua mimi toka unyayo mpaka ndani.
Sema pole na Mwenyezi Mungu akupe moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu ambacho unakipitia wewe na familia yako.
Amina, asante.
Asante. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni baba mzazi wa marehemu Omari Athman Mtima ambaye tumeweza kuzungumza naye. Ametuambia maisha ya kijana, alikuwa ni kijana wa aina gani, ni kijana alikuwa anapenda vitu gani. Nikwambie kwamba kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni CHAWAMATA TV na tunazungumza moja kwa moja tukiwa hapa mkoa wa Arusha, wilaya ya Monduli, na kijiji kini Engaruka, ambapo mwili wa marehemu Omari ambapo utakwenda kuzikwa hatimaye baada ya muda mrefu za hapa na pale kupita, mara anakuja kesho, mara auji, mara ndege imeahirisha, mara hivyo, mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo hatimaye siku ya leo imewadia ambapo tutashuhudia kwenda kumpumzisha mwenda zake Omari Athman Mtima ambaye aliaga dunia kwa ajali huko nchini Kongo. Naitwa Dickson Bisare na uendelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Tutaendelea kukufikishia taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka hapa. Tumekita kambi hapa kuweza kukufikishia mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa kila kitu, kwa kila hatua tutaweza kukufikishia wewe ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa.
Ni heshima kwa nchi yetu, kweli tunafahamu. CHAWAMATA twapanda na kamoyo shwari, nguvu zetu zinaweka usafirishaji wazi. Kidumu chama, pitia mikono hai. CHAWAMATA mshikamano ni wetu, salamu kali.